Tunaposoma Mwanzo mstari wa 3, wanyama wote porini Bwana Mungu aliyowafanya. Nyoka akamwambia mwanamke, eti kweli Mungu alisema kamwe msile matunda ya mti wote wa bustanini? Mwanamke akamjibu nyoka akamwambia, tunaweza kula matunda ya miti iliyoko bustanini, lakini Mungu alisema kamwe msile tunda la mti ulio katikati ya bustani, wala msiguse kabisa, la sivyo mtakufa. Lakini nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua kuwa wakati mtakapoyala macho yenu yatafumbuliwa, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa tunda la mti huo lilikuwa zuri kwa chakula na la kupendeza kwa macho, tena linatamanika kwa kujipatia hekima, basi akachuma na katika matunda yale akala, pia akampa mume wake. Langu ni rahisi sana. Nimekuja kuwakumbusha ya kwamba shetani ni muongo sana. Binadamu aliambiwa na Mungu usikule matunda, lakini shetani akamwambia mwanamke, asi Mungu, ati Mungu anakukataza juu anajua faida yake. Mungu hataki ukule kwa sababu hataki ufanane na yeye. Na hiyo ndio imekuwa uongo ambao tumedanganywa na shetani. Hiyo ndio uongo tumedanganywa na dunia hadi leo hii. Ndio maana hata ukiwaambia vijana uhusiano bila ndoa ni mbaya, uhusiano kabla ya ndoa ni dhambi, ukiwaambia wanakuuliza na kwa nini iliwekwa hapo? Kwa nini wasichana waliumbwa basi? Ati kwa nini niliumbwa nikiwa mwanaume? Lazima nijikague vizuri, lazima nitumie ujana wangu vizuri. Lakini nataka kukuambia kwamba Yesu anasema hiyo itakuua. Unaambia mtu usikunywe pombe, anakwambia hata Yesu alibadilisha maji ikawa divai. Lakini wacha nikuambie, hii pombe unakunywa itachoma figo, itachoma maini. Hii sigara unavuta inaleta kansa kwa mwili. Unajiuliza kifua yako inachukua moshi aje? Na shetani anakudanganya, anahakikisha unavuta moshi, unaingiza ndani ya mwili namna gani hii? Na inafika mahali mwili unazoea, umekuwa addict, umeshindwa kujitoa. Usipokunywa pombe unatetemeka, usipokunywa pombe unachanganyikiwa asubuhi, ati unasema loki imekatalia ndani. Tumekuja kukuambia kwamba Yesu ndiye njia. Yesu amekuja kukutoa kwa hiyo kifungo. Hiyo kifungo ati unashindwa kulala usipokunywa pombe. Ukienda kwa kitanda unasikia kitanda ni kama imejaa chawa, na sio chawa, ni tamaa ya pombe. Ati usipovuta sigara unaumwa na kichwa, usipovuta bangi unashindwa kufanya kazi. Tumekuja kuwaambia leo, Yesu ndiye njia, Yesu ndiye jawabu. Amekuja kututoa kwa hiyo mateso. Jameni, utajiumiza mpaka lini? Unavuta sigara unaingiza kwa mapafu, unachukua tumbako unaweka kwa mapua na unavuruta ndani, inaenda wapi? Baada ya muda kidogo tunaanza kuambiwa saratani imeingia, tunaanza kuambiwa figo zimeanza kufeli. Kijana alikuwa mrembo anaanza kunona, tunadhania ni kunona, kumbe ni figo inakufa, amefura uso. Jameni, tuache pombe, kimbilia Yesu. Mimi najua peke yako huwezi wacha, peke yako huwezi wacha, kwa bidii yako huwezi wacha sigara, hiyo sio siri. Utawacha ifike saa 6, kichwa ikuume, uone giza, useme wacha nivute. Utawacha pombe Sio mara moja au mbili. Watu wa pombe huwa wanasema sitakunywa, anakaa siku mbili, siku ya tatu anakutana na marafiki wanamkumbusha, anajikuta pale. Kwa hivyo nataka kukuambia leo, Yesu ndiye jibu, Yesu ndiye jawabu, Yesu ndiye njia. Nasikia Yesu.